Rigathi Gachagua amewahakikishia usalama wa kutosha wafanyabiashara jijini Nairobi wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Alhamisi. Gachagua amewataka Wakenya kuendelea na biashara zao kama kawaida. Akizungumza leo katika kaunti ya Nyeri, Gachagua amesema hataruhusu wafanyabiashara kupoteza mabilioni ya fedha kutokana na maandamano. Na wakati huo huo, wabunge wamemtaka gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kusitisha maandamano katika kaunti ya Nairobi. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Kufuatia maandamano yanayoendeshwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia usalama wa kutosha wafanyabiashara katika jiji la Nairobi.
Wherever he has been, he has left a tale of destruction of property. I want to assure the people of Kenya that tomorrow, Kenyans should go to work and open their businesses. The government has made elaborate and adequate arrangements to protect life and property. The government has a constitutional mandate to protect life and property of the rich and the powerful.
Naibu Rais amemkashifu kiongozi wa Azimio kwa kuchangia uharibifu wa mali ya Wakenya wakati wa maandamano. Gachagua anasema serikali haitakubali mazungumzo yoyote ya handisheki.
He is trying to come to government through blackmail. He is trying to blackmail us into talks. I want to confirm to the people of Kenya that the government shall not give in to blackmail. And nobody will come to power through violence.
Na hata andamane miaka 5, nusu mkate hakuna. Nusu mkate hakuna. Na tumwambie William Ruto na Rigathi wa Gachagua si kama Uhuru wa Kenyatta wa kuchezewa. Hawa ni chuma ya zamani, hawa hawezi chezewa.
Gavana wa Nairobi, pinga maandamano na tukuone umesimama kidete. Wacha kukaa kama chameleon wewe. Wacha hiyo ukora yako Sakaja. Tunakuona vizuri. Alafu tukikuongelesha kidogo unaanza kusema sijui Rigathi.
Wakati huo huo, Rigathi ameshutumu kambi ya Azimio la Umoja One Kenya kwa kuvamia viongozi wa Mlima Kenya ikiwemo Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro na kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuondoka madarakani bila kumpendekeza kiongozi yeyote kuongoza eneo la Mlima Kenya.
Nimeona wanataka kuingilia kiongozi wetu Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro. Mimi wamenizoea na mimi hakuna pahali wanaweza kunipeleka. Mimi am not even there. And if they want to know who we are, waulize Uhuru Kenyatta, anatujua vizuri. Anatujua. They tried to fight us when he was president, it was not possible. I don't know how you can fight us when you're out of government. I want to say, ningetaka kuambia hao watu ya Azimio that munatumiwa kupigana na viongozi wa Mount Kenya. The previous administration under Uhuru Kenyatta destroyed all leaders from this region.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.